Katika tukio la kihistoria, viongozi mbalimbali kutoka eneo la Pwani walikutana jijini Nairobi bila kuzingatia misingi ya kisiasa, kuashiria juhudi zao mpya za kuunganisha pwani nzima.
Tutakuwa na umoja wa kuunganisha viongozi wetu wote katika jimbo la Pwani on what you may call unity of purpose.
Viongozi hao waliofanya mkutano kwa saa kadhaa wamesema wameafikiana kubuni ajenda za maendeleo za kipwani watakazowasilisha kwa Rais William Ruto katika kikao wanachopanga kufanya naye.
Tutaweka ajenda ambayo inamgusa mpwani yoyote kimaendeleo na matarajio yetu na mahitaji yetu katika serikali ya Ruto sahihi, President William Ruto.
Ni muhimu tuje pamoja bila kujali mirengo yetu ya kisiasa kuzungumza masala ya kimaendeleo.
Swala la bandari za eneo la Pwani pia lilikuwa miongoni mwa ajenda kuu, ambapo viongozi hao wanakariri sharti uamuzi wowote unaofanywa kuhusu bandari hizo ufaidi wa Pwani, swala ambalo pia watawasilisha kwa Rais Ruto.
We have tasked Governor Mvurya, I mean CS Mvurya and CS Asha and Speaker Kingi to reach out to the president so that we can quickly resolve, most importantly for now, the issues that touch on our ports.
Japo walikwepa kuangazia siasa za eneo hilo, viongozi hao wanaonekana kurejelea juhudi za kuliunganisha eneo la Pwani chini ya mwavuli mmoja katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Na obviously baadaye tutaongea mambo mengine ya kisiasa.
Pendekezo la kuwepo kwa chama kimoja cha eneo hilo lilishamiri kabla ya uchaguzi mkuu uliopita na kuzimwa na tofauti zilizokuwepo za kisiasa miongoni mwa viongozi eneo hilo.
Maswali hakuna. The message is very, very clear.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.